Majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Geofrey Brighton. Nipo dawati la utoaji wa elimu ya usalama barabarani.
Mhm.
Nami kwa majina naitwa Koplo Vestina, niko kitengo cha usalama barabarani.
Tuende moja kwa moja kwenye mada ya leo ambayo tutastiki zaidi kwenye zile alama ambazo dereva akikiuka ama kuvunja basi anaweza akasababisha madhara kwake ama kwa mtumiaji mwingine wa barabara. Nitaanza na alama ya amri. Alama ya amri, hizi ni alama ambazo zinamwamrisha dereva juu ya kufanya jambo fulani.
Mm.
Alama hizi zimegawanyika katika namna tatu. Tuna ile alama ya amri ya kipaumbele, lakini tuna amri ya katazo, ila tuna amri ya kuruhusu. Hata tukienda kwenye hii amri ya katazo, maanake ndio alama ambazo zinapatikana sana katika maeneo yetu ya hapa mjini. Alama za amri katazo zinakuwa na sura ya mduara, kwa maana ule nikisema mduara tunaelewana Mduara ule au kama zero, lakini pembezoni inakuwa na ufito mwekundu.
Mm.
Sasa ukishaona alama ya namna kama hiyo ya duara ikiwa imezungushiwa ufito mwekundu pembeni, basi tambua kwamba hiyo ni alama ya amri. Sasa ndani ya ile alama ya amri utakuta kuna picha au kuna ishara yoyote ile inayokuamrisha wewe usifanye jambo fulani. Tukiingia kwenye jiografia ya maeneo yetu, pale site kwenye mataa, sawa, tulimezoea mtu akitokea KKT akiwa anashuka kutokea kwenye mataa pale, kwamba tulikuwa tunamtaka mtu sasa ni kama pale kimsingi hakuna taa inayomruhusu yeye kuingia kwenye ule mzunguko, hamna taa inayomuongoza. Walio wengi walikuwa wanaangalia taa za kulia kwake, kwa maana hiyo wale watu wa kushoto kwake wakisharuhusiwa, basi na yeye ni kama anakuwa anachomekea. Sasa baada ya sisi kuona hilo, kama sisi kama tunaosimamia hizi sheria, tukashauri watu wa TANROADS waifunge ile barabara. Kwa hivi ninavyoongea, ile barabara imefungwa upande mmoja. Kwa mantiki hiyo itamruhusu mtu wa kupanda kuja kutokea KKT, ila inamkataza mtu anayeshuka kuja kutokea pale kwenye mataa. Kwa mantiki hiyo, pale kuna alama ya amri katazo ikiwa na alama ya mzunguko, lakini katikati kuna kama alama ya mstari imekata. Kwa mantiki hiyo inamzuia mtu aliyetokea KKT kushuka kuja pale kwenye ule mzunguko kama kwenye kile kisambusa ambapo kuna mataa.
Mm.
Kwa hiyo haitakiwi gari ama chombo cha aina yote ile kupita kushuka na ile barabara, iwe baiskeli, iwe pikipiki, iwe gari. Tunaelewana hapo?
Mhm.
Kwa hiyo hauruhusiwi kushuka na ile barabara. Ukiwa KKT pale kuna ile barabara inakata kushoto kwenda kutokea Mtaafisi ili uje kutokea GBP, basi unaweza ukapita hiyo barabara, ila kushuka moja kwa moja kuja kutokea kwenye mataa pale hauruhusiwi.
Mm.
Sasa hivi tunaanza kutoa elimu, tupo katika utoaji elimu ya kuelekeza watu, lakini mimi naamini dereva unapoingia barabarani kuendesha chombo cha moto, tunaamini kabisa umeingia darasani, umesoma makundi yote ya alama.
Mm.
Usiendeshe chombo chako cha moto kwa mazoea. Dereva barabarani anaongozwa na alama za barabarani. Kwa hiyo chonde chonde, usije ukashuka na ile barabara ukaja ukasababisha ajali pale, alafu ukasema mimi nilikuwa mwenye haki.
Mm.
Hapana, ile barabara imefungwa upande mmoja.
Moja.
Kwa hiyo lazima madereva tuzizingatie sana na kuziheshimu hizi alama. Lakini kundi lingine la alama tunasema ni alama za onyo.
Mm.
Alama za onyo zenyewe zinakuwa katika mfumo wa pembe tatu, lakini pembezoni inakuwa na ufito mwekundu. Hii tunasema kama ni alama ya onyo, si ndio hivyo?
Naam.
Ama alama ya tahadhari. Inakutahadharisha dereva juu ya matumizi ya barabara. Inakwambia punguza mwendo, mbele kuna kona kali kushoto. Punguza mwendo, mbele kuna kona kali kulia. Kwa hiyo dereva unapoona alama yoyote ile ina pembe tatu, pembezoni kuna ufito mwekundu, hata kama ndani mle hujaelewa ndani ya ile alama inamaanisha kitu gani, basi unatakiwa uchukue nini?
Tahadhari.
Tahadhari. Na mbele kuna daraja jembamba, kipindi cha masika unakuta maji yanakatisha, ila nyuma umeshapewa tahadhari kwamba mbele yako kuna daraja Jembamba, unaenda kuingiza gari, mwisho wa siku unakuta haya magari yanadumbukia mtoni.
Mm. Mm. Mm.
Ila unakuwa ni uzembe wa dereva, kwa sababu huko nyuma ushapewa tahadhari, ushapewa onyo kwamba chukua tahadhari, mbele yako kuna daraja jembamba. Kwa hiyo lazima dereva usiongee kwa maneno, ongea kwa kufuata hizi nini, zile alama za barabarani. Ile ni kama Biblia yako.
Barabarani.
Bible ya dereva ni zile alama za barabarani.
Naam.
Lakini tukija kwenye alama nyingine ambayo ni alama ya muhimu sana, tunasema alama za usuli ama michoro iliyochorwa katika uso wa barabara.
Mm.
Alama hizi nazo zinatakiwa tuzifate sana. Tunazo alama zilizochorwa katika uso wa barabara, si ndio hivyo?
Naam.
Tuna ile mistari ya katikati ya barabara ni miwili imekoleza, inamtaka dereva usiovertake ama usilipite gari iliyoko mbele yako. Kwa hiyo kwa mantikio, dereva lazima uangalie sasa, kama hapa nimeshaambiwa nisimpite mtu aliyeko mbele yangu, sawa, unaanzaje kumpita? Na alama hizi zinawekwa kwenye maeneo maalum. Unakuta let's say hilo ni kuna kona, kuna daraja, kuna makazi ya watu. Na kabla hujawekea hiyo alama ya mistari miwili iliyokoleza kwenye uso wa barabara, lazima kuna alama ya amri ambayo inakuwa imeshatolewa kama kukutahadharisha.
Mm.
Sawa? Alama ya tahadhari imekutahadharisha ama imekuonya, si ndio hivyo?
Mm. Naam.
Kwamba bwana, mbele kuna kona kali kushoto, ama pale mbele kuna kivuko cha mtembea kwa miguu.
Mm.
Lakini akaendelea kusisitiza zaidi, na kwenye uso wa barabara kakuchorea mistari miwili, akwambia bwana, hapa usimpite mtu aliyeko mbele yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu mbele kuna kona kali, kwa sababu mbele kuna kivuko cha waenda kwa miguu, na tunafahamu kabisa eneo sahihi na salama la mtembea kwa miguu kuvuka ni kuna kivuko cha mtembea kwa miguu. Sasa kama umepewa alama ya amri, umeambiwa mbele kuna kivuko cha mtembea kwa miguu, kwenye uso wa barabara umeshaambiwa kuna mistari miwili inayokuzuia usimovertake mtu wa mbele yako. Sasa dereva wewe unaenda kuovertake maeneo ya namna kama hiyo, mwisho wa siku unasababisha ajali kwenye maeneo ya namna kama hiyo. Ukisababisha ajali hapo, sisi tutakushtaki, lakini unaweza ukafungiwa leseni ya udereva kwa sababu umefanya makusudi, licha kwamba umepewa tahadhari, umepewa onyo kwa kutumia ile mistari iliyochorwa kwenye uso wa barabara, ila umeenda kutenda kwa makusudi.
Mm. Naam.
Kwa hiyo ukisababisha ajali maeneo kama hayo, lazima tutakuwajibisha. Kwa mimi wito wangu ni kwa madereva, tuonapo hizi alama, ndugu zangu, tuzizingatie.
Mm.
Lakini ukienda kwenye nje ya mji huko unakuta kuna ile alama ya mstari wa njano. Alama ile inatenganisha baina ya mtembea kwa miguu na mtumiaji wa chombo cha moto.
Cha moto.
Lakini unakuta dereva pikipiki, dereva gari wanaenda kabisa kutembelea ule nje ya ule mstari, mpaka mtembea kwa miguu analazimika kutembea kwenye manyasi kule.
Mm.
Sasa pale unakuwa umemwingilia mtembea kwa miguu kwenye eneo lake.
Eneo lake.
Eneo lake.
Kwa hiyo lazima uangalie kama umepewa mipaka ya zile alama, basi hakikisha unatembelea kwenye mipaka ya zile alama.
Sawa. Dakika zinakimbia, naomba nikupe dakika moja afande tumalize kabisa wasikilizaji ambao wanakusikiliza sasa hivi. Karibu.
Asante. Mimi wito wangu ni kwa watumiaji wa vyombo vya moto kwamba kila mmoja anayetumia barabara, tukianza na kwa magari.
Mm. Mm. Mm.
Juzi nimekuta dereva moja wa gari anamfokea mwendesha baiskeli, lakini siku nyingine nikamkuta anamfokea mtembea kwa miguu. Wewe unazubaa barabarani? Hapana. Aliyeingia darasani kusoma na kupata leseni ya udereva ni nani?
Ni dereva.
Anayefahamu sheria za barabarani ni nani?
Dereva mwenyewe.
Dereva mwenyewe, si ndio hivyo?
Mm.
Kwa mantiki hiyo, usije ukafanya kosa kwa kusema kwamba yule kakosea, ngoja nimgonge.
Mm.
Wewe ndio uliingia darasani kusoma.
Kusoma.
Kwa hiyo usichukulie madhaifu ya mtu mwingine kumnyanyasa barabarani, lakini heshimu, tii sheria na alama za usalama barabarani kama unavyotii amri 10 za Mwenyezi Mungu.
Mm. Barabarani.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.